Ni aje?
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Judy.
Judy.
Eh.
Ile majina yangu naitwa Wakisondia katika nickname.
Eh.
But majina yangu ya kitambulisho naitwa Harrison. Hapo mbele kuna ingine imeanza na K.
Eh.
Hiyo ya K wanga na visa kiasi.
Kisondia.
Kisondia yani nickname.
Naitwa Jose, jina ya mtaa.
Eh.
Jose.
Najua CS Mutua, Alfred Mutua ni cabinet secretary wa nini?
Eh. A tourist.
Eh?
Tourist.
Alichenjiwa, alitolewa hapo.
Eh.
Alipelekwa mahali inaitwa Labor.
Leba.
Eh. So unajua labor? What is labor?
Leba. Leba
Tuseme kuna hii siku kuua tuna celebrate inaitwa Labor Day. Ushaisikia?
ya wafanyikazi.
Eh, kwa hivyo hiyo labor ni nini?
Leba seme ni hao wafanyikazi sasa.
Eh.
Ni tuseme si ni hao wafanyikazi, si ndio?
Eh.
Eh.
Sawa, are you in labor? Or are you labor?
Yeah, maleba. Juu sahii niko kazi.
You are?
Mimi niko leba.
Eh.
Eh, mimi ni mfanyikazi.
Wewe ni mfanyikazi, you are in labor.
Yeah.
Noti ya 500 iko na wanyama wa gani?
Noti ya 500. Nyuma ama mbele?
Kote.
Si mbele ni kichwa, alafu si nyuma ni si ni inaitwa aje? Elephant.
Iko na elephant.
Mm.
Kuna hii ugonjwa huu inapata watoto wadogo. Unapata hii ugonjwa hii inapata watoto wadogo. Inakuanga tu vitu twa round hivi.
Eh.
Inaitwaje kwa Kiswahili?
Yeah.
Eh.
Si ni mashilingi.
Mashilingi.
Eh.
Mashilingi kwa Kizungu tutazitaje?
Mashilingi kwa Kiswahili tutaziita kwa Kizungu.
Kwa Kizungu. Eh.
Si tutaziita coins.
Eh?
Coin.
Kwa hivyo tutasema mgonjwa huyo mtoto ako na macoins.
Naona coins kwa kichwa.
Eh?
Officer, this girl must be crazy.
Ya KRA.
KRA.
Eh.
KRA.
KRA inamaanisha nini?
National Transport ni umesema N?
Eh? National Transport KRA.
Umesema NTSA ama KR.
Eh.
KRA, Kenya Revenue Authority.
CBC. Hii watoto wanasoma inaitwa CBC. Ushaisikia wewe?
Business sasa, oh, CBC.
Eh.
Sijui Central
Eh.
sijui broadcast, sijui ni C ya mwisho sielewi.
Eh. Central Broadcast kitu CBC.
CBC tuseme tu hivyo tu.
Kuna hii kitu inaitwa chicken pox. Ushaikula chicken pox?
Chicken pox unajua sasa nilisikia juzi hiyo ni kama ni ugonjwa.
Eh.
Inaitwa chicken pox ama ni chicken, najua hiyo sielewi hiyo.
Eh.
Sijawahi kula hiyo.
Je, kula chicken pox?
Sijawahi.
Eh. Lakini unaweza tamani kuikula chicken pox.
Najua siwezi tamani juu sijui.
Eh.
Tatamani labda nikule pilau, kuku hiyo chips hivyo.
Eh. Eh, unafikiria chicken pox ni nini wewe?
Hiyo naona hiyo inaitwa chicken pox ni kama ugonjwa tu ya kuku.
Eh. Ugonjwa wa kuku.
Nafikiria namna hiyo.
Sawa. Kuna hii masomo yenye watoto siku hizi wanasoma primary inaitwa CBC. Ushaisikia wewe?
CBC naisikia hiyo.
Eh, CBC inamaanisha nini hiyo CBC?
CBC.
Eh.
Najua mimi nilisoma kitambo.
Eh.
Hiyo ni ngumu. Sasa mimi ni wa kitambo. Mimi ni mtu wa KCPE, KCSE hivyo.
Eh.
Yeah.
Lakini ukisikia huku kwa redio, kwa magazeti unasikia CBC ni nini?
Nasikia tu ni CBC ni mtoto asome, nasikia inaitwa JCC, ingine sielewi, ni kama junior secondary sijui whatever hapo. Hiyo sielewi.
Eh.
Sitaki uongo.
Sawa, na ukienda town kuna mahali unasikianga hapo town center panaitwa CBD. Ushaisikia CBD?
CBD.
Eh, hiyo CBD sasa inamaanisha nini?
CBD.
Eh.
CBD hapo inamaanisha hapo kulikuwa na C mingi.
Eh.
Kulikuwa na C ikiwa na B na D.
Eh.
Oh, really?
Na noti ya 100 iko na zero ngapi? Zote round.
Noti ya 100 zote round ni 0 1 2, zote ni 8.
Eh.
Na zote ni 12.
12.
Na 19.
19.
16.
16.
Na hesabu hivyo.
Zote ni 19. Zote round ni 19.
Sawa. Unajua noti ya 500
Noti ya 500 naijua sana.
inakuanga na wanyama wa gani?
Inakuanga na simba na ndovu. Simba na ndovu.
Simba na ndovu. Uko sure wewe?
Niko sure bet.
100 iko na zero ngapi?
Iko na zero mbili.
Ukihesabu zote ni zero ngapi zenye ziko kwa hiyo noti?
Nikihesabu zote kufanya total zitakuja kama 8.
8. Fikiria CBC inamaanisha nini? Hiyo CBC.
Commercial Bank Kenya. Commercial Bank Kenya.
Kuna hii siku huwa tuna celebrate inaitwa Labor Day. Ushaisikia?
Nishaisikia hiyo sikukuu.
What is labor?
Leba ni yani pesa unalipa ukimaliza kazi.
Hiyo ndio labor.
Hivyo leba.
Uko na labor? Are you in labor?
Na mimi siko in labor, mimi ni hustler.
Na ungetaka ukuwe in labor?
Ningetaka nikuwe in labor.
Sasa ndio ukuwe in labor, hebu unaweza jiambia serikali ndio ikufanye ukuwe in labor?
Serikali naweza waambia mimi waniajiri hata kama ni kazi ya ofisi.